Haleluya. Bwana asifiwe. Kichwa chetu cha somo, kwa nini sijazwi Roho Mtakatifu? Mara nyingi tumekuwa tukiita nguvu ya Mungu, tumekuwa tukiita uweza wa Mungu, lakini tunaondoka, tunajazwa kwa kiasi chake, lakini hatujafikia kile kilele ambacho Mungu alikusudia tuweze kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ishara mojawapo wapendwa ya kujazwa Roho Mtakatifu ni pamoja na kunena kwa lugha. Sio lugha ya kutengeneza, lakini lugha inayotoka mbinguni, lugha za malaika. Twende tukasome kile kitabu cha Matendo sura ya 2 na mstari wa kwanza hata wa 4. Shauku yangu asubuhi ya leo, natamani kila mmoja apokee na ajawe ile nguvu ya Roho Mtakatifu, sio ile ya kuigiza, sio ile ya kumuonyesha mtu anione kama nimejaa, lakini ile inayotoka ndani kabisa. Mungu akujaze tena kwa viwango visivyo vya kawaida. Ndiyo hiyo nguvu ninayoitaka asubuhi ya leo mtu aipokee, isiyoangalia statasi zake, isiyoangalia jinsia, isiyoangalia namna gani alivyo. Yaani unapojiachilia mbele za Mungu ukapate bubujiko la Mungu, manake ujiconnect na mbingu ili Bwana akujaze. Inawezekana ulijazwa, lakini kujazwa kwako kumekuwa kwa misimu. Kuna wakati unanena, kuna wakati hauneni kabisa, unajikuta ni mkame. Sasa siku ya leo dhamiria kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa upya tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nguvu ndiyo tunayoiita itujaze asubuhi ya leo. Bila hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu hautaweza wewe. Maisha yako ni magumu, wokovu ni mzigo. Haleluya. Wokovu ni mzigo, Ukristo ni mzigo, ibada ni mzigo. Mafundisho ni kama utaona kama ninasemwa mimi, lakini Roho Mtakatifu akikaa ndani yako atakufunulia, atakupambanulia, atakusaidia kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tengeneza shauku ndani ya moyo wako, tengeneza nia ya kusema leo haiwezekani, lazima nijazwe kabla sijatoka kwenye milango ya kanisa. Na ile nia yako Mungu anaitazama, anakwenda kukujaza kwa namna isiyo ya kawaida. Haleluya. Ni jambo ambalo linatokea ghafla, ni jambo ambalo halipangwi na mtu fulani.
Amen.
Ndiyo maana tunaposoma kwenye Biblia, Biblia inatuonyesha kwamba ghafla, haleluya, haleluya, ghafla walipokusanyika mahali pamoja, walikaa kwenye nyumba, wakakuta mahali pale kumejaa uvumi na upepo ukivuma.
Amen.
Manake hata wao walikuwa hawana utarajio. Lakini sasa leo ninataka nizungumze na wewe, jiandae kumpokea huyo Roho Mtakatifu. Umemkosa kwa muda mrefu, wakati mwingine umekuwa unadanganyishia kama unanena kama umejawa, lakini kiuhalisia hayupo Roho Mtakatifu ndani yako. Leo nataka kuona mtu ambaye amedhamiria, anasema nataka nijawe, nifurike na kushindiliwa. Haleluya. Twende tusome sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tuvione vitu ambavyo vinasababisha mtu anaweza akashindwa kuipokea hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa wote, wateua watu wa kila taifa chini ya nchi, chini ya mbingu.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sasa sisi kusikia kila lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Walipethi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirete, na wageni watokao Rumi, Wayahudi wa waongofu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaposoma haya maandiko, Biblia anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Bwana anapotaka kushuka na kuhudumia, kuna namna tunashindwa kutambua majira yake ya kutujilia. Bwana asifiwe. Hapa kuna lugha ya majira yale ambayo yanatamka kwamba hata ilipotimia, hata ilipotimia. Manake ni majira ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa ajili yao ili wapokee ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo natakiwa kutambua majira ya Mungu ndani ya maisha yangu ambayo anataka kunitembelea na kuja kunijilia ili kuweza kunijaza ile nguvu yake. Bwana asifiwe sana. Tunapopishana, wakati mwingine Bwana yuko tayari kumjaza mtu, lakini mtu hajatengeneza fikra zake na mawazo yake, hata vile jinsi alivyo haonyeshi kwamba kuna utayari wa kuipokea ile nguvu. Kwa hiyo matokeo yake tunakuta tunapishana na ule uwepo wa Mungu. Siku ambayo, majira ambayo Yesu anataka kuhudumia, anataka kukujaza, wewe haupo tayari kumsikiliza. Bwana asifiwe sana. Haujataka kujiweka tayari kwa ajili ya kupokea kile kitu ambacho anataka ukipokee kwa dakika na saa hiyo. Nimemshangaa Mungu siku ya leo, kwa sababu mimi nilikuwa nimeandaa somo la Roho Mtakatifu, lakini mtumishi aliyekuwa anahudumia asubuhi naye akafundisha lile somo, nikajikuta nashangaa, nasema hii ni nini? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta ni majira sahihi kabisa kwa ajili yako kuipokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini je, umejiandaaje kwa ajili ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu ndani yako? Bwana asifiwe sana. Ni vizuizi ambavyo vinamfanya mtu asiweze kumpokea Roho Mtakatifu. Wakati mwingine anajiona, nawezaje nijikute na gagaa chini kwa namna jinsi nilivyovaa hii nguo yangu jinsi ilivyo. Haleluya. Mpendwa, ukitaka kukutana na nguvu ya Mungu lazima ujitoe dhabihu na sadaka, ujione sio kitu na wala sio lolote mbele za Mungu. Na Mungu anatembea na wale waliojinyenyekesha, walioshuka chini ya mkono wake ulio hodari, kwa sababu yeye elimu na status havimsumbui. Kinachomsumbua ni unyenyekevu wa moyo.
Amen.
Haleluya. Tumekaa hatumuoni Mungu kwa sababu tunajiangalia physical zetu, appearance zinatutesa, hatuwezi kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mungu hana shida. Shida zipo kwetu sisi. Anasema wakiwa kwenye chumba, ghafla wakakuta uvumi na upepo na ndimi zikamshukia kila mmoja. Manake ni kama wamekaa mahali hapa, kila mmoja mmoja akakuta ndimi ya moto ipo kwake, hakusalia hata mmoja. Inawezekanaje sasa leo anafurikwa watu wawili afu wengine wanarudi kama wakame? Haleluya. Inawezekanaje wengine wanajazwa alafu nusu ya kanisa wanajazwa, wengine wanaondoka? Biblia inatuambia wote wakajazwa, wakatamka kwa lugha mpya tofauti na zile lugha zao walizokuwa wamezizoea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutambua majira.
Unatakiwa utambue ni majira gani Mungu anapokujilia, ni majira gani Mungu anataka kusemezana na mimi, anataka kuzungumza na mimi. Kwa hiyo lazima ujiandae na uwe attention, uweke ufahamu wako, saikolojia yako kuwa tayari kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lakini kitu kingine tunachojifunza kwa hawa watu, Biblia inatuonyesha kwamba walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Wapendwa katika Bwana, hii ni lugha ambayo imetumika katika ulimwengu wa roho. Mungu anapotutazama tumekaa hapa, manake nia zetu zitazame kitu hiki kimoja, sio kukusanyika kwa pamoja kama tunavyotazama hivi. Hata Mungu anapoona kwamba tupo katika nia moja, tupo katika umoja, hakuna mwenye vitu madoa, hakuna mwenye vitu tofauti tofauti kwenye moyo wake, hata kwenye maisha yake anapokuwa peke yake. Manake anapokusanyika mahali hapa, Mungu inakumpa wepesi, anatuhudumia kwa wepesi. Wakati mwingine tunaweza tukawa hapa, kumbe hatuko pamoja kabisa. Ni kweli mwili upo, lakini roho yako haijakusanyika katika huu mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Roho yako haipo kwenye huu mmoja, imetawanyika kabisa. Maana yake nini? Unapoondoka mahali hapa, kile unachokifanya kule uliko ni siri yako wewe mwenyewe na Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana hatuwezi kuona nguvu ya Mungu ikishuka katikati yetu, kwa sababu kila mtu ana madudu na matakataka ya kwake. Lakini tukiwa na umoja, tukiwa kwa pamoja wote, tukapeleka vitu vyetu kwa Mungu, tukapaza sauti, wapendwa, hatutasema mpaka makoo yakauke. Bwana atashuka kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nazungumzia umoja katika roho, sio umoja wa kukusanyika na kukutana hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Niko mahali hapa naonekana kondoo, niko mahali hapa naonekana mtakatifu, lakini ukinikuta huko ni mtu mwingine. Maanake wewe moja kwa moja haupo katika ule umoja ambao Biblia inazungumza mahali hapa. Ndio maana anasema walipokuwa kwa umoja, manake roho zao ziliunganishwa. Bwana alipoziona roho zao zimeunganishwa mahali pale, akasema lazima nishuke nikawahudumie hawa watu. Kwa nini tunashindwa kuhudumiwa na Mungu? Kwa sababu miili iko mahali hapa, lakini kila mmoja amegeukia upande wake, mwingine amegeukia kushoto. Bwana hayuko hivyo, anataka pale tunaposema tunatazama A, inakuwa A kabisa, ndipo anashuka na kutuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ule muunganiko wa roho ndani ya mioyo ya watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sidhani kama tuko pamoja. Inampa Mungu uwepesi wa kushusha madhihirisho yake na uwepo wa Mungu. Hakuna haja ya midomo kupasuka sana, mishipa kutamka, namna ya kuita nguvu ya Mungu. Tutakaposema tu Baba, na nguvu zake zinashuka, wingu lake linatanda mahali hapa, kila mmoja mmoja anapokea kadiri vile alivyokwenda kuandaa moyo wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kitu kingine tunachoona hapa, anasema ghafla uvumi wa upepo wa mbinguni ukienda kiasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi wale watu. Manake waliketi kama sisi, kama hivi tulivyoketi. Alafu ghafla walipokuwa wameketi, kukaja upepo na uvumi usio wa kawaida katikati yao. Kila mmoja akaanza kushughulikiwa kadri Mungu anapotaka kukutana naye. Kitu kingine ambacho nataka nizungumze na wewe ni kuhusu zile ndimi zilizokuwa zinashuka ndani ya kila mmoja mmoja aliyekuwepo mahali pale. Haleluya. Kwa nini ndimi moja haikuwashughulikia watu wawili? Kila mmoja mbele za Mungu ana nafasi yake. Haleluya. Kila mmoja mbele za Mungu ana nafasi yake, na Mungu anakutana naye kwa namna yake, kwa design tofauti, kwa sababu Mungu anatujua Anatufahamu. Kwa hiyo mimi madhaifu yangu ananifinyanga kulingana na madhaifu yangu niliyo nayo. Kinachomata ni namna gani nimejiandaa kwa ajili ya kufinyangwa na huyu mfalme. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja watumishi. Sitamani nitumie muda mwingi, natamani muda mwingi utumike mpaka ujae. Hakuna atakayeondoka bila kujaa nguvu ya Mungu. Kama una makorokoro, endelea kuomba rehema na toba hapo hapo ulipokaa mbele za Mungu akujaze. Haleluya. Hatuhitaji ibada za ukame, tunahitaji ibada zenye mafuriko, zenye bubujiko na uwepo wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Endelea kuomba taratibu, unajua wewe mwenyewe kama ni uongo, endelea kuomba kwamba Mungu ni rehemu, nataka kukiona hicho kitu, na utengeneze shauku na hamu ya kutaka kukipokea. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Ndimi kila mmoja mmoja Mungu amjaze kadiri vile alivyouandaa moyo wake, bila kuangalia namna jinsi ulivyo, bila kuangalia cheo ulicho nacho, bila kuangalia vazi ulilovaa, bila kuangalia ataniona mke au ataniona mme, bila kuangalia ataniona mtoto. Lazima uende mbele za Mungu kwa moyo wa kupondeka, moyo uliotulia, moyo wenye unyenyekevu, ndipo Mungu atakufinyanga, ndipo Mungu atashughulika na wewe kweli kweli. Lazima kitu kiondoke kinachokusumbua kwenye maisha yako leo, kinabaki hapa. Haleluya.
Amen.
Kinabaki wapi? Bwana asifiwe. Ila ukiwa uko na utayari. Kama hauna utayari, bado kitaendelea kusumbua kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mungu anapoamua kushuka na kuwahudumia watu wake, inakuwa ni surprise, wala ahadiani na mtu kwamba leo nitashuka. Wakati mwingine ni kweli inawezekana akamfunulia mtu, lakini anapotaka kukutana na watu wake anashuka kama yeye apendavyo ili aweze kuwahudumia wale watu. Anapoamua kufanya, anafanya kwa ukubwa na kwa mshangao wa ajabu. Unajua kwa nini watu siku hizi unakuta ananena kwa ustaarabu, likandalabosaika leposhanta riporaba lipstick isitoke, makeup isifutike. Sikiliza, ukitaka lazima upige prayer mpaka shetani ajue kwamba hapa nimepotea mlango. Haleluya. Lazima utetemeshe ile misingi ya kuzimu, lazima utikise ufalme wa giza, ndipo Mungu anajitwalia utukufu kukaa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Akiwa ni mwanaume ndo kwanza huyo sio Roho Mtakatifu mpendwa, kazana. Lazima uite nguvu hakika, ndipo Bwana anashuka kukuhudumia. Tamka hata kwa sauti, hakuna atakaye kuzuia. Lazima hata watu wa nje, sikiliza mahali hapa anasema wakanena kwa sauti mpaka watu waliokuwa wameuzunguka ule mji wakakimbia, wakaenda kutazama ni kitu gani kimetokea huku. Lakini sio mlokole wa leo, ana ustaarabu hata kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapotaka amhudumie, anamziba, anamzuia. Nitaonekanaje mbele za watu? Ninaonekana nalia wakati mimi ni mtu mkubwa. Wewe sikiliza, hakuna aliye mkubwa kama Mungu aliye hai. Peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Unapokuwa mbele za Mungu, jione tu kama sio kitu wala sio kitu. Utakuja uniambie namna Mungu anavyokuhudumia. Haleluya. Unamwambia nakuja Bwana, wewe ni Mungu uliye mfinyanzi, naomba unifinyange. Kuna vitu vinatutesa kwa sababu hatujajitoa kafara mbele za Mungu. Nakwambia kuna watu wanapoenda kumwabudu Mungu, wanapoenda kumsifu Mungu, utasema huyu kweli ni profesa huyu. Mbele za Bwana unacheza kama umechanganyikiwa. Lazima ucheze. Mbona kule sehemu zingine tunacheza, tulikuwa tunacheza, kwa nini kwa Mungu tumekuwa na uzito kiasi hicho? Haleluya.
Amen.
Kwa nini tumekuwa wazito? Ni pale pale tu. Pale pale tu. Cheza Mpaka milango ijue unacheza mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanamwabudu Mungu, wanamsujudu Mungu. Ni kweli Mungu anashuka, anawahudumia kwa sababu ya ule utayari wa mioyo kwa ajili ya kumwabudu. Wanasema hakika tunataka tumuone Mungu akijidhihirisha, akitenda. Ndio maana hata anaporudi nyumbani kwake anajua hakika kweli leo nilikuwa ibadani, maana alivyoamka sivyo alivyorudi kutoka ibadani. Ukitaka kuiona ibada yako kweli, lazima kuna vitu viachie. Umseme Bwana, ninakuja kama nilivyo, kama Yesu alivyokubali aibu ili kuzibeba dhambi zako wewe. Haleluya.
Amen.
Kiasi kwamba pengine ungekuwa wewe usingeweza. Mimi nikae uchi mbele za watu. Kama tu leo hata kucheza watu wanaona ni ustaarabu. Sio kwamba ni dhambi wapendwa. Kuna namna shetani ametufungia kwenye kakifungo, amekucholea mpaka. Wewe mwisho wako ni kwenye kiti hapa. Siku zote hamna kuvuka. Na wewe umebaki kwenye kageti yako hapo, umekubali. Ndiyo hapa hapa. Nitachezea hapa hapa. Kuna vifungo haviwezi vikaachia kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amen. Simama pale ulipo. Jiachilie mbele za Mungu bila kuhesabu kitu chochote. Fungua moyo wako, achilia fahamu zako mbele za Mungu, na Mungu anakwenda kukuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, ewe Roho shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, ewe Roho shuka tena. Roho wa Bwana shuka tena. Roho shuka tena. Roho wa Bwana shuka tena. Unijaze shuka tena. Kama siku ya Pentekoste Bwana uliposhuka Yesu, ewe Roho shuka tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tazama tunakuja e Bwana machoni kwako kwa umoja na kwa pamoja e Bwana, bila kuangalia e Mungu namna yoyote e Bwana, tunasogea kama tulivyo, tunasogea Jehova kwa umoja wetu na kwa pamoja. Tunatamani Jehova utujaze tena kwa umoja kama ulivyojaza e Bwana ile siku ya Pentekoste, ndivyo Yesu hata sasa tunahitaji kujazwa na wewe tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, kama ulivyokwenda kuahidi ya kwamba utakwenda Jehova kumwaga Roho wako Mtakatifu Jehova kwa watu wale wote wenye mwili. Yesu, hata sasa Jehova, kanisa lako e Bwana, endelea kujaza nguvu yako, endelea kujaza uweza wako, endelea kujaza uweza wako, endelea kujaza e Bwana, endelea kumjaza mama huyu, endelea kujaza baba huyu, endelea kujaza mama huyu katika jina la Yesu. Usisubiri kuwekewa mkono, nenda mbele za Bwana. Iko nguvu ya Mungu inakujaza asubuhi ya leo. Usizoelee kuwekewa mikono, jisogeze kwa Bwana, jinyenyekeze kwa Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nijaze tena, nimetembea kwenye ukame vya kutosha, nataka nikuone Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka nione nguvu zako, nataka nione uwezo wako, nataka nione bubujiko, nataka nione mafuriko katika jina la Yesu. Nijaze Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kataa kujazwa kwa hisia, kataa kujazwa kwa hisia, kataa kujazwa kwa hisia, kataa kujazwa kwa hisia, kataa kujazwa kwa hisia. Rikarabasakataramandorobosa, rikorabasakatayamando, rikorobosakataramando, rikorabasakatayamande, rikarabasakatarama, reboshakata, rikarabasakata. Acha ustaarabu mbele za Bwana, acha ustaarabu mbele za Bwana. Jinyenyekeshe mpendwa, jinyenyekeshe kwa Bwana, jinyenyekeshe kwa Bwana, nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana. Yesu anakujaza, Bwana anakujaza, Bwana anakujaza, Bwana anakujaza tena. Acha kufunga moyo wako. Kuna watu wamefunga mioyo, kuna watu wana hisia za mwili, kuna watu wana hisia zao. Nenda mbele za Bwana. Yesu anakujaza wewe. Acha ustaarabu mbele za Bwana. Yesu anakujaza. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana niko mahali hapa, mwambie Bwana niko mahali hapa, mwambie Bwana niko mahali hapa, nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe. Inua mikono yako, tamka mbele za Bwana, tamka mbele za Bwana. Usikubali kuondoka bila kujazwa nguvu ya Mungu. Vile unavyonyenyekea kwa Bwana ndivyo anapokuhudumia. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana niko mahali hapa, mwambie Bwana niko mahali hapa, mwambie Bwana niko mahali hapa. Nijaze tena Bwana, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Ipo nguvu, ipo nguvu ya Bwana, upo uweza wa Bwana, upo uweza wa Bwana, upo uweza wa Bwana, upo uweza wa Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba ni wakati, Baba ni wakati, Baba ni wakati. Wingu lako likatande, wingu lako likashuke, wingu lako likashuke. Mkono wako Bwana, mkono wako Bwana, mkono wako Bwana, mkono wako Bwana. Uko wapi Bwana? Iko wapi neema? Iko wapi neema? Iko wapi neema? Uko wapi uweza? Iko wapi mamlaka? Oh! Jazwa kwa jina la Yesu. Unajazwa tena, unajazwa tena, unajazwa tena, unajazwa tena. Jiunganishe na mafuta, jiunganishe na mafuta. Kuna mafuta ya Bwana, kuna mafuta ya Bwana, kuna mafuta ya Bwana. Hakuna atakayekuwekea mkono. Jiunganishe na Bwana, acha ustaarabu wewe, kwa jina la Yesu. Yapo mafuta ya Bwana, ipo nguvu isiyo ya kawaida. Kuna mkono wa Bwana, ita uweza wa Bwana. Yesu anagusa, Yesu anakugusa tena, anakugusa tena, anakugusa tena, anakugusa tena, anakugusa tena kwa namna isiyo ya kawaida. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jiunganishe na mafuta ya madhabahu hii mpendwa, jiunganishe na mafuta, jiunganishe mafuta, haribu kila nira inayokuzuia kukaa kwenye uwepo katika jina la Yesu. Piga hizo nira, jazwa tena, jazwa tena asubuhi ya leo, jazwa kwa jina la Yesu, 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 jazwa kwa moto, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, katika jina la Yesu. Rikasakataramando, reposhakata, rikorabasaika, yeketerimando, riposhaka, yeketerimando. Kuna wengine wanashangaa, kuna wengine wanashangaa, kuna wengine wanashangaa, kuna wengine wanashangaa. Ng'ang'ania wewe, ng'ang'ania Bwana, anakujaza, anakujaza, anakujaza. Usikubali kuondoka. Rikasakatarababa yeketerebosakaya reposikayamanda. Usikubali kuondoka ukiwa mkame, usikubali kuondoka ukiwa mkame, ukiwa mkame, ukiwa mkame, ukiwa mkame kwa jina la Yesu. Rikasakatarabo reposhakata rikorabasakata yeketerebosaka rikorabasaka yeketeremando. Usijazwe kwa hisia, usijazwe kwa hisia, usijazwe kwa hisia. Ukisikia kugagaa, gagaa mbele za baba yako, gagaa mbele za Bwana, weka magoti. Ukijisikia kulala ndani ya uwepo, fanya hivyo kwa Bwana. Rikarabasaka, usijizuie, usijizuie, usijizuie. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Raposakataramando rikasakataramande rikorabasakata yeketerimandorobosai rikorabashanta yeketerimandorobosai rikorabasaka rikotaramande reposakata yeketerimando. Kataa huo ukame katika jina Yesu. Kataa ukame, kataa ukame, kataa ukame, kataa ukame, kataa kwa jina Yesu. Kataa, penya, penya kwa jina la Yesu. Rikasakataramando. Tambua majira ya kujiliwa. Bwana anakujilia, Bwana anakujilia, Bwana anakujilia, anakujilia tena, anakujilia tena, anakujilia tena. Acha ustaarabu, acha kujionea huruma, acha kwa jina la Yesu. Rikasakata yeketerebosai riporabasaika yeketerimando raposhaka yeketerimando reposaika yeketerimando rikorabasaika ramando robosai. Katika jina la Yesu, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto kwa jina la Yesu. Rikasakata yamando rikorabasakata yeketerimonderbosai rikorabasakata yeketerimonderbosaika rikorabaseketerimando. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana anakutumia, Bwana anakutumia wewe, kama wewe, sio kama mke wako, sio kama mume wako, sio kama mtoto, sio kama mtoto, sio kama mtu. Simama kwa miguu yako, simama mbele za Bwana, jiunganishe na Bwana, semezana na baba yako, semezana na Bwana, semezana na Bwana, semezana na Bwana, semezana na Bwana, semezana na Bwana. Wewe usinyamaze, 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 usinyamaze. Lipo wingu la Bwana, lipo wingu la Bwana, lipo wingu la Bwana. Yako mafuta, upo uwepo wa Bwana. Rikasikatayema. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Riko sakataramando, repo sheketerimando, riko ribosaita, yeketerimando robosai, riko taramande, repo shakata, riko rabasaika, repo sakataramando. Hatuondoki mahali hapa Mpaka utakapojazwa hauondoki mahali hapa, mpaka utakapojazwa hauondoki mahali hapa, mpaka utakapopokea nguvu, hata utakapopokea nguvu. Pokea nguvu ya Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea ile roho katika jina Yesu. Pokea kwa moto, pokea kwa jina Yesu, pokea nguvu mpya, pokea uwezo, pokea kwa jina Yesu, pokea kwa jina Yesu, pokea kwa jina Yesu, pokea kwa jina Yesu. Fungua kinywa chako, nena kwa jina Yesu, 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 nena kwa jina Yesu. Rikasakatarabo reposakata rikarabasaka yeketerimandorobo rikorabasaia reposhakatayamande katika jina la Yesu. Rikosikatayamando reposheketerimando katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba, asante kwa uweza, asante kwa Roho wako uzima. Asante Bwana kwa sababu unatembea. Asante kwa sababu unagusa. Asante kwa sababu unainua. Asante kwa sababu unamjaza mwenye kiu. Bwana anapokea mwenye kiu, ulisema atajazwa. Bwana, tembea kwa nguvu yako, tembea kwa uhai wako ulio katika Roho wako Mtakatifu. Jaze Bwana, jaze Bwana, jaze Bwana mwenye kiu, mwenye kutamani, mwenye kuhitaji. Bwana, ulisema tukiliita jina lako Mungu wetu utaonekana. Fungua milango yako tena, milango ya mbingu inayoweza kutufunika Bwana wa majeshi. Rikasakaraboshaka rindarabosika rikasakaraboshaka, katika jina la Yesu. Baba, uinuliwe, utukuzwe, wewe ni wewe.